Karibu kwa taarifa kamili za KTN Leo. Vyumba vya habari na vilevile vyama vya kisiasa vimeruhusiwa kuwa na vituo mbadala vya kuhesabu kura kwa manufaa yao. Mawakala ama ukipenda maajenti wa vyama watakuwa katika kila kituo cha kupigia kura kisheria. Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC itaandaa mkutano na kutoa taarifa kuhusiana na swala hilo hapo kesho. Haya yamesemwa katika mkutano mapema hii leo kati ya IEBC na viongozi wa NASA kufuatia tangazo la NASA kwamba watakuwa na kituo mbadala cha kuhesabia kura.
Political parties and media may monitor, tally and verify the results for their own internal use. However, parties recognize that it is the mandate of the IEBC to announce and declare results of an election. KPMG shall engage stakeholders on the process of the audit of the register. This will ensure that everyone is on board during this critical process. The committee to oversee the implementation of technology shall formally commence its meetings next week after Parliament has approved and the regulations on ICT. Parliament has approved regulations on ICT, and the committee will commence its meetings next week. Political parties shall deploy agents in polling stations in accordance with the law. On ODM nomination and primaries, the Commission shall consult internally and shall communicate ODM by tomorrow morning on the issues which emerged thereto.
Na mtazamaji, tuendelea kufuatilia taarifa hiyo hasa kuhusiana na mkutano wao ambao utakaofanyika hapo kesho ili kutuarifu ni mengi zaidi. Washukiwa wa ulanguzi wa dawa za kulevya ambao walikamatwa huko jijini Mombasa wiki jana hatimaye wamefikishwa mjini Roma kule Italia. Alberto Flavio, Poli Stefano na Mario Mele walifikishwa na kukabidhiwa kumradhi kwa maafisa wa polisi huko Roma kutoka kwa maafisa wa Interpol. Mwanahabari Hussein Mohamed sasa anatuarifu kuhusu matukio yaliyojiri.
The government will ensure kwamba ime eliminate drug barons completely from the region. Kama wewe ni drug baron, una mipango ya kuuzia vijana madrugs, wewe hauna bahati tena.
Kwa wengi, huu ulikuwa mwamko mpya wa vita dhidi ya ulanguzi mjini Mombasa, ulanguzi ambao umezamisha maisha ya vijana ambao wamejiingiza kwenye uraibu wa dawa za kulevya. Meza ya uchunguzi ya KTN News ilipata picha hizi za kipekee za kukamatwa kwa mmoja wa walanguzi hao, akitajwa kuwa mlanguzi sugu wa dawa za kulevya kaunti ya Kwale. Bosire Nyegoti Makori ametajwa kuhusika kwenye ulanguzi wa mihadarati aina ya heroin kutoka nchini Tanzania na kutumiwa eneo la pwani ya Kenya.
Una pesa anaweza honga, si ndio? Unaambiwa kwamba hata anaonekana tu umuhimu, anakunywa chai na maofisa wetu. Sasa kama anakunywa chai na ofisa wetu, nani atashika yeye?
Akitekeleza shughuli yake katika nyumba hii hapa Kwale, Bosire alipatikana na dawa hizo pamoja na pesa bandia na bunduki hii.
Imechukua miaka ngapi kupata huyu Bosire? Na ako na nyumba, ako na kila kitu, ako na magari. Huyu ndiye transporter mkubwa wa heroin kutoka nchi jirani. Yeye analewesha vijana Ukunda, Diani mpaka Ulikoni. Kwani yeye ni Mungu?
Kando na Bosire aliyehudumu Kwale, kule Malindi alikuwa ni jamaa huyu kutoka nchini Italia, Poli Stefano, aliyekuwa nyumba katika eneo la Mango katika ufuo wa Diani, na ametajwa kuwa na kesi tofauti kule Italia. Uchunguzi wa maafisa wa polisi ukionyesha jinsi mtandao huo ulitia mizizi yake na kuendesha biashara hiyo haramu hapo Mombasa hadi katika mataifa ya kigeni. Watatu hao waliokamatwa hapa nchini, Alberto Flavio, Poli Stefano na Mario Mele, walifikishwa na maafisa wa uchunguzi wa Interpol katika taifa la Italia, taifa ambalo wanatuhumiwa na madai ya ubadhirifu wa fedha na pia kuhusika na masuala ya uhalifu. Hivi majuzi washukiwa ulanguzi wa dawa za kulevya mandugu wa Akasha pia walipelekwa katika taifa la Marekani ambapo kesi yao inaendelea.
Fish landing sites ambazo ni mingi sana, na hizo zinatumika From the high seas kuleta drugs ndani ya nchi. The next thing also is private airstrips. Our focus is going to be on private airstrips, which are also being used for bringing in drugs.
Vita dhidi ya mihadarati katika pwani ya Kenya ni jinamizi ambalo limekuwa machoni pa serikali kila kukicha, na kwamba ufanisi wake unategemea Wakenya wenyewe ambao wanakodolewa macho na kufyekwa kwa kizazi hiki kinachoangamizwa na dawa za kulevya. Hussein Mohamed, KTN News.
Na mtazamaji, basi tunaendelea kupokea taarifa hivi sasa na kupeleka moja kwa moja hadi kwa seneta kutoka Siaya ambaye hivi sasa anahutubia vyombo vya habari kuhusiana na matukio fulani ambayo tumekuwa tukiyafuatilia siku hii ya leo. Hebu tuweze kupata mawili matatu, kisha tuje tuendelee na taarifa zetu.
There is a pattern in sections of the media of trying to create stories which have no factual foundation, including the membership of the technical committee, which I've just referred to. NASA is solid and firm as a rock and stands unswayed and unperturbed by the misrepresentations and lies that are constantly being spewed out by its detractors. End of statement. Any questions?
Who are these detractors you're talking about, and why do you think they are important?
Well, if you read in the sections of media today, even on the membership of the technical committee, why they should put names of those who do not belong to the technical committee, your guess is as good as mine. But those names are normally put there to validate fabrications or lies in the stories that are being given. Otherwise, right from the beginning, the membership of the
Ni seneta huyo James Orengo kutoka kaunti ya Siaya. Mtazamaji, hapo kidogo tumeipata taarifa hiyo ikikamilika, lakini cha msingi alikuwa anazungumzia swala la maandalizi ya kura ya mchujo katika chama cha ODM na vile vile swala la NASA kuwa bado wamefungamana pamoja na wataendelea kuwa hivyo. Taarifa zaidi mtazamaji ni kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza. Tukiendelea na taarifa zaidi, mahakama ya Kabarnet imewahukumu ndugu wawili kifungo cha miaka 10 kila mmoja gerezani kwa kosa la kumchapa jirani yao ambaye ni mama ya watoto watatu, kumvua nguo na vile vile kumlazimisha kwenda haja ndogo ndani ya chupa na kisha kumnywesha mkojo wake. Wawili hao mtazamaji, Josephat Chesire na Kipkorir Kiptoi walitekeleza kitendo hicho Juni tarehe 27 mwaka 2015 katika sehemu ya Tenges, kaunti ndogo ya Baringo ya Kaskazini. Wakiwa mbele ya Jaji Samson Temo walipatikana na makosa hayo ambayo mahakama ilibaini kwamba walimtendea visivyo mlalamishi Bi Salim Sote. Unyama huo ulitendewa mbele ya wanawe wachanga.
Hii ni kesi yenye ilifanyika kwa sababu ya mila zenye zimepitwa na wakati. Naweza kuwa ni ukweli mlikuwa na uchungu mama yenu kuwa mgonjwa, lakini hiyo yenye mlifanya ilikuwa ni ya kutibu mama, kwa sababu mlienda kutoa mama mwenye alikuwa ni mkubwa kama mama yenu nguo, mkarasimisha yeye kukojoa, mkarasimisha kunywa. Hiyo mlimdhulumu sana.
Mtazamaji, unaposikia unyama umemtoka hayawani na kutuingia baadhi yetu wanadamu, basi ni mambo kama hayo, ila Mola tu atunusuru. Tukiwa bado kwenye masuala pia ambayo yanayofungamana na mihadarati, vijana wanaotaka kujinasua kutoka kwenye uraibu wa mihadarati wanapungukiwa na dawa aina ya methadone huko Mombasa. Mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki aliyotembelea mtaani Freetown, sehemu ya Kisauni kule wanakoruhusiwa kunywa dawa hiyo, huku kilio chao kikiwa ni kwa wahisani kuweza kujitokeza na kuwasaidia.
Kuja wiki hii nakuja nikiangalia naona hakuna dawa, unapewa kidogo kidogo, unareduziwa, unaona.
So huwezi jua kitu gani yani ambayo itakutokezea, alafu there's no counseling something kama hiyo, na unajua addict ni akili yake iko peke yake.
Na matatizo kidogo, yaani walitupa ile moyo wa kuwa tutumie hii dawa ndio itakuwa imetusaidia, tunatoka kwa ile uraibu. Lakini yenyewe imefika pale tukajikutana, kumbe hatukutoka kwenye uraibu, tumebadilisha tu ile uraibu. Imetusaidia kiupande mwingine. Kwa sababu gani? Tunaonekana tuna afya. Unajua mtu akituona sisi tunaona tuko na afya, lakini katika shida zile tulizokuwa nazo bado tuko pale pale.
Huwa ukikosa hizi dawa unaumwa. Kama ile ukitumia ule unga huwa ina rosto yake, na hii dawa ni vile vile iko na rosto yake. Kama umekosa hujatumia lazima utasikia maumivu vile vile, lakini hii ina maumivu yake yako jointi zote, yani hata kuamka kwenye kitanda uwezi. Na mimi nashukuru sikutolewa na mtu yoyote kwenye hili janga la unga, nimepigana mimi mwenyewe kwa sababu nimewasikitikia wanangu. Niko na watoto wawili wa kike, miaka 11 ameingia juzi na miaka 9. Nikasikia uchungu vile ambavyo nawafanya watoto wangu, kwa sababu nilikuwa naishia ndani ya uteja. Nimetumia unga ndani ya miaka 13.
Mimi ni mtumiaji wa hii dawa ya methadone, ni recovery from heroin. Ndio, na kujibu swali lako, unajua hata nikikumbuka wakati wa utumiaji tukiwa sehemu za kutumia, kulikuwa kuna kuja wale mapolisi ama serikali wale wakubwa wakubwa fulani, na wakifika pale yule muuzaji analipa kitu kidogo, yeye anaachiliwa, anaenda na mali yake. Sisi ambao tunavuta vuta pale, ambao tunatumia, ndio tunashikwa, tunapelekwa, tunaenda tunaandikiwa kama kesi ya maeneo hivi, unaenda jela mwezi mmoja, miezi miwili, but yule muuzaji ako safe. Kwa hivyo mimi na uhakika kuwa serikali ikitaka kukomesha hili jambo, na bila shaka wanaweza.
Naam, ni taarifa hiyo kuhusiana na upungufu wa ile dawa aina ya methadone ambayo inapunguza ule uchu wa kutaka dawa za kulevya kwa wanaotumia dawa hizo. Kwa sasa ndiyo hali ambayo inayopatikana pale katika sehemu ile ya ukanda wa Pwani. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi, baadhi ya wanawake kutoka kaunti ya Nakuru wangependa kupata ufahamu zaidi kuhusu hazina ya fedha za kina mama, kwani vibarua ambavyo wanavyofanya vinawatoa jasho na mapato yake ni kidogo. Mwanahabari mwenzangu Mashirima Kapombe anaangazia lalama zao.
Kina mama hawa wanaelekea Timboni, eneo la Molo, kaunti ya Nakuru, kufanya kazi ambayo mikono yao imebidi izoee, wakiwa na watoto wao mgongoni, baadhi yao wakiwa na tajriba ya miaka mingi kwenye kazi hii kama Elizabeth Ombonya.
Hii kazi nilianza 2008, sahii niko na miaka 8 nikifanya hii kazi, na hii kazi ni ngumu sana, ambayo hata wamama hawastahili kuwa wakifanya. Hii ni kazi ya wazee.
Hata hivyo, wengi wao hawana namna, kama Terezia Njeri aliye na umri wa miaka 60.
Hii ni kukosa usaidizi, na wakati mimi nagonjeka gojeka. Sasa hata nilikuja hapa kama mi bado kupona, nikakuja kujisaidia hapa kidogo kidogo.
Changamoto kuu kwa wengi wao ni kuwa na watoto wadogo, ilhali wanategemewa nyumbani na mapato ni kidogo.
Ukiwa na mtoto huwa anakusumbua sana. Kifua huwa inatu affect tena, kwa sababu unaweka mawe kwa ndoo ndio unaleta mahali penye unaketi. Vumbi nayo lazima kifua inakuletea shida. Unajigonga vidole, saa zingine uko na stress ya uko nyumbani, kama watoto saa zingine wamefukuzwa shule, una pesa ingine ni hii tu. Hii mawe najaza hata na wiki 2 ndio nijaze hii tinga 1500, na kama ni nusu tunapewa 750, kama ni quarter 375.
Yule mama ametoka nyumbani mapema sana, amekuja hapa, mtoto pengine mtoto mchanga, mahali ambapo anapopumzika yule mtoto ili mama aweze kufanya kazi, analalishwa pale juu ya mawe. Kwa hivyo unaona kwamba wale watoto wanapata shida sana na chakula ambacho anachotumia hapa, kwa sababu yule mama hana uwezo wa kuweza kununulia yule mtoto chakula kinachofaa, anakula chakula kile tu ambacho akifaa yule mtoto. Maana yake hapa hivi Kwale huwa anakunywa chai na mandazi peke yake.
Wenzao wanasema wameshindwa kufanya kazi hii kwa muda, kwani walianza wakiwa wanawake 30, sasa wamebaki wanne.
Lakini wanataka hamasisho ya jinsi ya kupata hazina ya kina mama ili waanze biashara zao.
Kama ni hizi pesa zenye tumetengewa za wamama, sisi hapa kwetu Molo hata hazijatufikia bado.
Hata hivyo, wanapongoja kupata maelezo zaidi, wataendelea kujikakamua kwenye timbo hii, huku maafisa wa kaunti wakiwatatiza mara kwa mara na kufungwa kwa timbo mara kwa mara kukizidisha shida zao za kupata mkate wa siku. Mashirima Kapombe, KTN News.
Mwakilishi wa wanawake kutoka kaunti ya Kilifi Aisha Jumwa ametishia kukihama chama cha ODM. Tishio hili limetokana na madai kwamba gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi anapanga kumpa tiketi ya moja kwa moja mbunge wa eneo la Malindi Willy Mtengo kwenye kivumbi cha ubunge. Jumwa pia anakimezea mate kiti hicho. Sasa ametoa makataa kwa kinara wa ODM Raila Odinga kutoa mwelekeo kuhusu suala hili, la sivyo watahama kutoka ODM.
ODM si biashara. ODM ni mapenzi ya watu kama vile Yesu anavyopenda ODM na watu wa Malindi wanavyopenda ODM. Nataka niseme hivi, nataka tupate jawabu kutoka kwa National Election Board hivi leo kabla saa 12 ya kwamba ni vipi uchaguzi wa Malindi utafanyika, la sivyo kesho asubuhi tutatoa declaration. La sivyo kesho asubuhi Malindi tutafanya maamuzi, maana maamuzi ni watu na watu ni sisi. Hatutakubali tena sisi kupewa kiongozi ambaye hatumtaki.
Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za KTN Leo michezo. Sasa Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo alipokea rasmi fimbo maalum kutoka kwa Malkia ambayo itakayotumika kwa mashindano ya Jumuiya ya Madola kwenye shughuli ambayo iliyoandaliwa katika majengo ya Bunge. Kijiti hicho kinatarajiwa kuzungushwa katika nchi 71 kabla ya mashindano hayo ambayo yatakayoandaliwa mwakani nchini Australia.
Wawakilishi wa mashirikisho tofauti ya michezo nchini walijawa na furaha mapema hii leo walipopokea kifimbo cha Malkia katika uwanja wa Uhuru Park, hii ikiwa ni kabla ya awamu ya mwaka ujao wa michuano ya Jumuiya ya Madola yatakayoandaliwa Gold Coast, Australia. Kwa msafara na densi za hapa na pale, kifimbo hicho kilifululizwa na wawakilishi wa mashirikisho tofauti za michezo nchini na hatimaye naibu wa raibu wa shirikisho la michuano ya Jumuiya ya Madola Gideon Sam akamkabidhi Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, naye akawakabidhi wanariadha wa Kenya walioongozwa na Milcah Chemos pamoja na gwiji David Rudisha.
Today we have begun a new cycle of competition with the Commonwealth Games before us. And indeed, I would ask our athletes and the athletes of this generation to train hard and to maintain the high levels of discipline that your predecessors attained.
Kabla ya kufika Kenya, kifimbo hicho cha Malkia kilizuru mataifa kadhaa ikiwemo Sierra Leone, Ghana, Rwanda, Uganda, Cameroon na hata Nigeria.
And we're here to invite one of our strong members of the Commonwealth Games family. And it is important that we go around and show the people what it actually means to bring the baton to Nairobi.
During these events, actually people all come together in a common cause, competing and cheering and celebrating against the best at that moment.
Huku akiipokea Rais Uhuru Kenyatta amedokeza kuwa Kenya itaandaa ubingwa wa chipukizi mwezi wa 7 ambao unatarajiwa kung'aa.
The championships will be held right here in Nairobi in a few months' time. We are doing everything that we can to ensure that our facilities are ready for this event, even as we focus on our program of constructing a number of new modern stadia right across the country.
Kifimbo cha Malkia kinatarajiwa kuzuru mataifa 71 kwa kipindi cha siku 388, ikiwa ni zaidi ya takriban kilomita 230,000 na mwishowe kuwasili Australia tarehe 4 Aprili mwaka 2018. Moses Wahesi, KTN Michezo.
Hatimaye mtazamaji, timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 upande wa kina dada imejikatia tiketi ya robo fainali kwenye mashindano ya Hong Kong Sevens baada ya kushinda mechi ya mwisho ya kundi B dhidi ya Argentina kwa alama 17-7. Kenya sasa itacheza na Italia hapo kesho wakati wa alfajiri.
Well done, good play, well worked.
It's been quite good. The girls actually managed to reach the targets we set out for them today, which was to qualify for the cup quarters. That was our target in day one. We won 2 games, we lost 1 game, 7-5, which is a bit close, but I'm happy with the results. I think the girls played well. Now the stakes are higher as we go to the knockout tournament, knockout part of the tournament, and I know they'll step up.
Team, it's been a good day. We've shown heart. Really, we've gotten what we've been working for. We were aiming for qualifiers. So now that has just pushed us to want more. It's given us the spirit to fight harder, and we feel like we can go further.
Muda umeturuhusu hayo tu siku ya leo, mtazamaji, kwenye taarifa za KTN Leo. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kutazama kwenye muda usiokuwa mrefu kwenye KTN News. Tunarudi na makala maalum, endelea kuwa nasi.